Tanzania tuko milioni 55. Mimi niliyesimama mbele yenu sio kwamba nastahili sana kuwa rais, na kwamba mimi ndiye nafaa mno kuwa rais, lakini ni wakati Mungu alitaka mimi niwe rais wa Watanzania katika kipindi hiki. Na ndio maana siwezi nikasimama mahali popote nikaanza kujisifu mimi, kwa sababu Mungu angeweza akamchagua yoyote. Makamu wa rais hapa hawezi akasimama na kusema yeye ndiye anastahili mno kuwa makamu wa rais. Ni Mungu alitaka yeye awe makamu wa rais katika serikali ya awamu ya tano. Vile vile hata waziri mkuu, kwanza sijui nilimchaguaje, kwa sababu wapo watu walioenda Dodoma wakiwa wamevaa na suti wamejiandaa watakuwa mawaziri wakuu, lakini hawakuwa mawaziri wakuu, akawa Kassim Majaliwa. Lakini haina maana kwamba Kassim Majaliwa ndio muhimu sana na ndiye anayestahili sana kuwa waziri mkuu miongoni mwa Watanzania milioni 55. Ni Mungu aliamua katika kipindi hiki waziri mkuu atakuwa Kassim Majaliwa. Ni vivyo hivyo katika nafasi zenu, uwe rasi, uwe katibu mkuu, uwe naibu katibu mkuu, uwe mkuu wa mkoa, uwe mkuu wa majeshi, uwe mkuu wa magereza, uwe nani. Nafasi hizi zimepangwa na Mungu alitaka tuzipate. Sasa tukiamini hayo, kila mmoja katika imani yake, tutakapokuwa tunazipata hizi kazi, tutafanya mema sana kwa Watanzania milioni 55. Usipolitanguliza hilo mbele kwamba nafasi yangu hii nimeipata kwa sababu Mungu ameamua niifanye hii kazi, hutatenda haki kwa wale unaowaongoza. Kwa hiyo la kwanza ninalowaomba ndugu zangu, sisi wote viongozi, kuanzia mimi mpaka mwenyekiti wa kijiji mpaka balozi, atambue kwamba katika nafasi yake ile ni Mungu aliamua ampe nafasi hiyo, akatumikie nafasi hiyo kwa manufaa ya Watanzania wote milioni 55. Mimi na wenzangu hapa viongozi, makamu wa rais na waziri mkuu, na bahati nzuri makamu wa rais amezungumza hapa, huwa inasikitisha sana unapotembelea kwenye mkoa fulani au wilaya fulani, unakuta hizo kero ndipo zinatolewa. Hapa kuna tatizo hili, hapa kuna tatizo hili, na viongozi hao ulionao wanaozungumza matatizo wamekusindikiza, wala hawaoni aibu. Unakuta migogoro mingine ni midogo sana ya kutatuliwa tu kwa siku moja, lakini haitatuliwi. Niwaombe sisi viongozi wetu tukawe wepesi kutatua matatizo ya wananchi wetu. Huwezi ukachagua viongozi wote katika nchi, lazima wawepo wawakilishi. Ninyi ni wawakilishi wa Watanzania walio wengi, wanahitaji kuona changamoto zao na matatizo yao yanatatuliwa. Ninyi mkawe chachu ya kutatua matatizo hayo. Nitafurahi sana, na mara nyingi huwa nafurahi sana ninapoona viongozi mbalimbali wako vijijini wanahangaika kutatua hizo, najisikia raha. Mkiamua tutaibadilisha nchi hii. Nchi hii ina potential za kila aina. Nchi hii ina uwezo mkubwa. Nchi hii ina kila kitu, imebarikiwa sana na Mwenyezi Mungu, ina kila kitu. Hata tukiamua tu katika mapato. Juzi nilikuwa naongea na mabalozi hapa, Unakuta kimgogoro kidogo tu cha ardhi watu wanagombana, kutatua hakuna. Unakuta wakina mama wamedhulumiwa, hakuna. Na ndio maana ninawaomba ndugu zangu, hizi kazi sisi wote tumepewa dhamana. Mimi nimepewa dhamana, ninyi mmepewa dhamana. Hakuna mwenye garantia ya kazi hizi. Hata mimi wala sina garantia ya kazi hii kwamba I will be a permanent president. No. Kazi ya kukaa siku nyingine usiku kucha hulali, umekaa kwenye mafaili mengine yanakuja, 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 na yote yanataka utoe solution. It's a terrible job. Mengine yako kwenye kitanda mafaili. Nilimpeleka mtu mmoja mpaka kwamba huu ndio urais. Nikasema sasa na mimi sikujua, ndio ningejua nisingeuomba. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu, viongozi wenzangu, kazi hizi ni kazi za watu, ni ngumu. Leo tu mimi nimeamka nafikiri saa 8, mara IGP ananipigia, kuna watu wetu wamepata ajali kule mpakani, mwingine naye anakupigia, utafanyaje? Sasa na ninyi basi angalau mteseke kidogo hivyo kama mimi ninavyoteseka, ili kusudi tuwasaidie hawa ambao tumepewa na Mungu kuwaongoza. Machozi yao tutakuja kuyalipa. There is no way tunaweza tukayakwepa. Kama mabaya yamefanyika kwenye mkoa wako au kwenye wilaya yako, wewe mkuu wa mkoa au wewe rasi, lazima malipo yake utayapata. Nazungumza lingine ambalo tumekuwa tukishughulikia tulipoingia madarakani, ndugu zangu, na hili nataka nilizungumze kwa sababu pamekuwa yanazungumzwa zungumzwa mengi. Tuliamua kutenga bilioni 18.77 kwa ajili ya kutoa elimu bure, kwamba mtoto ataingia darasa la kwanza mpaka sekondari asome bure. Na serikali tunachukua bajeti yetu katika hizi fedha kidogo tunazozikusanya tunazipeleka kwenye elimu bure, kwa sababu watoto wetu, watoto wa maskini walikuwa wanapata shida. Akienda shuleni anaambiwa huna ada, anarudi nyumbani baadaye hasomi. Tukasema hawa watoto wa maskini, watoto wa Watanzania lazima wasome bure. Sasa pametokea maneno mengine siku hizi nawasikia wanazungumza sana kwamba watoto wanapoenda kule wakipata mimba, akishatoka kuzaa arudi shuleni. Na unakuta hao walio wanaozungumza hiji wao walipata mimba wakiwa shuleni. Nataka niwaeleze, tukienda kwa mzaa wa namna hiyo, kwa kusikiliza ma NGO yanakotupeleka, yanalimaliza taifa. Mtu ametoka pala amepata mtoto, amezaa, iwe kwa makusudi, iwe kwa raha yake, iwe kwa bahati mbaya, aende shuleni ameshazaa. Hawa wengine ambao hawajazaa si atawafundisha? Halafu akipata mimba tena ya pili anaenda nyumbani, akizaa tena anarudi shuleni. Anapata mimba ya tatu anaenda nyumbani, akizaa anarudi shuleni. Yaani tusomeshe wazazi. Nataka niwaambie, na hizi NGO na nini wote mnaosikia, ndani ya utawala wangu kama rais, hakuna mwenye mimba atakayerudi shuleni. Narudia, hakuna mtu mwenye mtoto katika elimu ile ya darasa la kwanza mpaka sekondari atakayerudi shuleni. Amechagua maisha hayo ya mtoto, akalee vizuri mtoto. Lakini hata kama amepata mimba kwa bahati mbaya, Yako mambo mengi ya kufanya ambayo yanaruhusu watu waliojifungua. Anaweza akaenda VETA, anaweza akajifunza kushona cherehani, anaweza akaenda kukopa akaanza kilimo cha kisasa, anaweza akafanya shughuli nyingine. Lakini ukishazaa, waranti ya kwenda shule za sekondari au msingi ni marufuku. Labda ukazalie chuo kikuu. Chuo kikuu anaruhusiwa uwe mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, nini, we zaa tu. Lakini sekondari, darasa la kwanza mpaka sekondari, tunapeleka watu walio na watoto, tunapoteza maadili yetu. Watazaa mno. Itafika baada ya miaka kadhaa mtajikuta darasa la kwanza wote wana watoto, wanawahi kwenda kunyonyesha, kwa sababu mchezo huo ni mzuri na kila mmoja angependa ufanye. Halafu panatokea watetezi wa mchezo wa ovyo wa kulipeleka taifa mahali pabaya. Narudia, katika kipindi changu kama rais, ukishapata mimba ni kwa heri. Lakini nitoe wito kwa vyombo vya dola, kwa sababu watakuja wengine watasema, je, wanaowapa mimba sasa wanataka mimi niyabadilishe maumbile? Wanaowapa mimba kama ni mwanafunzi au mtu wa nje, sheria ipo na kuna miaka 30 na wasubiri. Kama ni mwanafunzi, huyu atakwenda kulea mtoto wake, huyu atakwenda kutumikia miaka 30, na mashamba tumeyafungia mengi. Zile nguvu alizozitumia kuzaa mtoto akazitumie kulima. Akitoka kule baada ya miaka 30, sisi tumepata mpunga wetu na yeye nguvu zimeshapungua, inawezekana atabaki na huyo huyo mtoto. Lakini kusema mtu umezaa halafu hao anawahubiria wenzake, unajua ilikuwa hivi, si nilijaribu hivi hivi tu, kwanza hata kuzaa ni rahisi tu. Wenzake nao watamani, nao wakazae, halafu warudi, halafu baadaye rudini shuleni. Watu wa ajabu sana. Hatuwezi tukalipeleka taifa hili katika maadili ambayo hayapo. Never. Lakini hawa wanaowatetea wazazi hawazuiliwi. Hizi NGO mbona wanajilipa hela tu, na hao wanaowafadhili kwa ajili ya kuja kupoteza taifa letu, si wakafungue shule za wazazi? Kwani wakifungua shule hapo ya private wote wana watoto wawasomeshe, tutawazuia? Akishafanya hesabu 2 mara 2, kabla hajajibu amwambie mwalimu, nakwenda kunyonyesha kwanza mtoto wangu, namsikia huko analia. Hizi NGO zikafungue shule za wazazi, sio zilazimishe serikali. Ninatoa pesa ya bure hapa kwa ajili ya kusomesha watoto wanafunzi ambao wameamua kwenda kusoma, halafu nikasomesha na wazazi. Kwa hiyo Mama Salma, mimi nakupongeza, ulilisimama hilo ukalizungumza bungeni. Mama, endelea hivyo hivyo. Sisi wote tuna watoto. Hata kama mimi na mtoto wangu wa kike akapate mimba huko, halafu tena nimpiganie kurudi shuleni, waende wakafanya, halafu wataona kama nitawarudisha shuleni. Ni lazima tufike jamani, ndugu zangu wa Tanzania. Hawa wanaotuletea haya mambo msifikiri wanatupenda sana. Wametuletea madawa ya kulevya. Watoto wetu na wakuta wanatoa makamasi tu, hawawezi wakalima, hawawezi wakafanya nini, wao wanashangilia. Wametuletea watu kubakana, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, wakati hata ng'ombe hata mbuzi hazijawahi kukosea huo mtindo. Huwezi ukamuona mbuzi. Ninyi wachungaji mmeshawahi kuchunga, umeshawahi kuona hata ng'ombe anakosea au mbuzi au kondoo hata nguruwe au mnyama yoyote? Lakini tunaambiwa sisi wa Tanzania tuwe tunakosea mahali penyewe. Ni ujinga, ni upumbavu.
Kwa hiyo ni lazima tufike mahali wa Tanzania tujitambue, tumuogope Mungu, tujirekebishe. Haya mambo ya kukopi kopi tutakopi na ya ajabu. Na saa nyingine wanaleta kwa michango, wanasema tutakusaidia hiki. Kumbe hata hayo wanayotusaidia ni mali zetu zimetoka huko. Unajua lazima tujanjaruke basi, tujitambue ndugu zangu wa Tanzania. Tunajikaanga kwa mafuta yetu wenyewe. Tanzania imebarikiwa na Mwenyezi Mungu, ni tajiri mno. Tajiri. Na ndiyo maana ninapongeza sana watendaji na viongozi wa chama changu ambao wamekuwa wasimamizi wazuri wa maadili ya Watanzania. Niwaombe ndugu zangu wa Bagamoyo tuendelee kusimama hivyo. Tutafika na Mungu atatusaidia. Saa nyingine tunapata marana ya ajabu kwa kufanya mambo ambayo hayakuumbwa. Yaani unang'ang'ania tu mahali ambapo hata hapastahili. Tabu sana bakosha. Ninazungumza haya kwa sababu niko kwa watani zangu. Kwa sababu ningezungumza mahali pengine wangesema mnamuona huyu rais. Lakini ninafuu zungumze aibu ili kuondoa aibu. Ukiichekea aibu itatumaliza. Na hapa kwa sababu kuna vijana ni lazima tuwaenzi, tuwaeleze. Na niwaombe vijana wa maeneo haya Bagamoyo, tuchape kazi. Vya bure havipo. Nafasi imeshapatikana ya kuwa na viwanda vingi. Serikali inatengeneza mazingira mazuri ya kuwa na umeme, maji. Tuvitumie hivi kwa ajili ya kujenga Tanzania yetu. Sisi wazee tutaondoka, mtabaki ninyi. Mjipange kwa ajili ya kutengeneza Tanzania mpya. Tanzania yenye mwelekeo, Tanzania yenye maendeleo. Mimi urais huu ni wa temporary. Pamekuwepo na marais wangapi? Alikuwepo Nyerere, amekuja Mwinyi, amekuja Mkapa, amekuja Mzee Kikwete, na mimi baadaye nitakuwa mzee, watakuja wengine. Lakini katika kipindi hiki lazima niwaeleze yale ambayo ninafikiri nina wajibu wa kuwaeleza.